Turejee nyumbani kidogo Tanzania. Wewe umesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla ya kuja huku. Unafikiri kuna nini ambacho tunaweza kufanyia marekebisho katika mfumo wetu wa elimu? Angalau sio kwa jumla, lakini kwa angalau kitu ambacho unaweza kukiona ukilinganisha na uzoefu ambao umeupata huku Marekani,
Labda niseme tu kwamba sio tu Tanzania, sehemu yoyote ile, taasisi yoyote ambayo haifanyi marekebisho haitaendelea. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema you have to do what we call continuous assessment. Uangalie sehemu gani ambazo zimepelea, sehemu gani ambazo unaweza ukafanya improvement, na ile continuous improvement baada ya kufanya assessment inakusaidia chuo chako kiwe kina kidhi zile haja za wale wateja wako. Fikiria kwamba chuo chochote kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jukumu lake kubwa ni kutengeneza wanafunzi ambao watakwenda kufanya kazi katika fani mbalimbali. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanasema their product is those graduates who are going to go out and serve the community or work in firms, work in the government. Na kwa sababu hiyo jamii inabadilika kwa wakati. Kwa ile elimu ambayo tulikuwa tunajifunza sisi miaka 20 iliyopita, inawezekana kwa sasa hivi vitu vimebadilika sana. Kwa hiyo ile misingi bado ni ile ile, lakini kunahitajika kuwa kunafanyika mambo mengi ili elimu iendelee kuboreshwa kadri tunavyokwenda. Sasa niseme kwamba kama kuna kitu kimoja cha muhimu ambacho nimekiona baada ya kujifunza huko nje ni kwamba ni vizuri labda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vya Tanzania vihusishe makampuni na serikali zaidi kwenye elimu. Sisi tuna program kule Tanzania ambazo wanaita practical training au field, wakati baada ya mwaka wanakwenda au wakishamaliza miaka 4 wanakwenda wanafanya au katikati ya muhula.
au katikati ya muhula?
Lakini huku wana system wanaita, sijui nisemeje kwa Kiswahili, lakini wanachokuwa wanafanya ni kwamba wakati mwanafunzi unasoma unakuwa unafanya kazi kwenye makampuni. Kwa unaenda darasani, unaenda kufanya kazi kwenye kampuni. Unaenda darasani, unafanya kazi kwenye kampuni. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unajifunza kuanzia mwaka wa kwanza unakuwa unafanya kazi kwenye kampuni ambazo ni rahisi rahisi. Lakini unapokwenda mwaka wa pili majukumu unayopewa yanakuwa yanaongezeka, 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 na baada ya wakati unamaliza zile kampuni zinakuwa zinawaangalia watu wanaofanya majaribio hayo, wanakuwa wanaona yupi anawafaa, wanamtunza. Kwa hiyo nafikiri baadaye kwa tunafanya tu mwisho wa mwaka au wakati ambapo kuna likizo, kama inahusiana na masomo moja kwa moja, hiyo itakuwa ni vizuri. Yako mambo mengi ambayo yanaweza kubadilisha, lakini nafikiri kwamba kama elimu yetu ikiwa ya vitendo zaidi itasaidia. Elimu ya nadharia, ya kukariri sana, ya mitihani migumu, sitaki kusema kwamba imepitwa na wakati, lakini inawezekana kuna mbadala ambao unaweza kusaidia tukapata wanafunzi ambao wakimaliza wanakuwa wameiva na wako tayari kujenga nchi.